Tunajifunza Penda Ili Uishi, na leo tutaangalia kwa kifupi pendo ya kufanya kwa uhiari. Sasa katika kutoa, kumbe Roho wa Mungu afuatilii tu kile kiasi, kile kiwango tunachotoa, anafuatilia hali ya moyo wa mtoaji. Wanadamu wana concentrate tu na kile unachompa bila kuangalia hali ya moyo. Lakini tunapotoa kwa Mungu, cha kwanza mbele zake, sadaka ya kwanza ni hali ya moyo wangu. Mungu akaikubali sadaka ya Abili na akaikataa sadaka ya Kaini. Kwa sadaka ya Kaini ilitoka katika moyo ambao haukuwa na kile kitu Mungu anachokithamini kuliko sadaka. Unaweza ukawa umeleta sadaka nyingi, lakini unasema mbona sioni matokeo? Mbona sioni matokeo? Mungu anajibu sadaka kuliko maneno yoyote tunaweza kueleza hapa. Anajibu sadaka kuliko maombi. Kuna kitu ambacho mtoa sadaka anatakiwa awe nacho kwenye moyo wake ili sadaka yake pate kibali. Kinaitwa uhiari. Kwanza, uhiari ni zao la moyo mwema. Nina njaa ya kutoa. Sasa katika ile njaa ndipo unaanza kuona hata unachotoa lazima kiwe cha thamani. Hata unachotoa ni kile ambacho unakipenda, ni kile ambacho hata wewe ungepewa ungefurahi. Unasikia siwezi kuendelea mpaka nitoe. Moyo unasumbuka, lazima nitoe. Moyo umeliwa, lazima nitoe. Moyo unataabika, lazima nitoe. Sina kingine cha kufanya, kila kitu kimesimama mpaka nimetoa. Moyo wa hiari ni hali ya kujituma wewe mwenyewe, hamna shinikizo. Ukipata mapato yako unasikia unajituma, hii hapa zaka, unajituma, hii hapa malimbuko, bila mwingine kukusimamia. Lakini nataka nikwambie, ukiwa na moyo wa hiari, kutoa sio tukio, kutoa ni maisha. Kwa maana ipi? Unapokuwa na moyo wa hiari, kutoa ni kitu cha mwendelezo. Moyo wa hiari huwa unalipa gharama kushindana na kila kizuizi kinachomfanya asitoe. Tunaposema nina moyo wa hiari, unaanza kuona huyu mtu ana nguvu ya kutoa kwa kupenda. Moyo umekubali, mikono imekubali, miguu imekubali, mifumo imekubali, kila kitu kimekubali. Sina wa kunizuia kutoa ikiwa moyo wangu umekuwa teke teke katika kumtolea Bwana. Mtu mwenye hiari, mashetani yote yanamuogopa, kwa sababu kile alichokusudia moyoni kumfanyia Bwana lazima atakifanya, kwa sababu unapoona hiari hiyo ni nguvu. Kwa mashetani yakija yanampa mawazo, usitoe, hujalipa school fees, unadaiwa pango, usitoe, msingi wako wa nyumba hujaisha, usitoe, kaweke, kachukue hela, ongezea mtaji. Kwa sababu moyo wa hiari ni moyo wa nguvu, unapangua kila elimu ngeni zinazokuja kinyume na nguvu ya kutoa. Haupo kwa ajili ya kutimiliza matakwa yake, lakini upo kwa ajili ya kutimiliza matakwa ya yeye aliyempa vyote. Kwa katika unyenyekevu, huu moyo wa hiari upo kusikia aliyenipa vyote anataka nini kwangu. Ukitaka kujipima kwamba wewe ni mnyenyekevu, angalia uhiari wako katika kumtolea Bwana. Nataka nikwambie, vyote ulivyo navyo ni vya Bwana, na nguvu ya kuvitumia ulivyo navyo ni Bwana amekupa, na amani ya kutumia unaovitumia ni Bwana amekupa, na afya nzuri ya kuvitumia unavyovitumia ni Bwana amekupa, na mwingiliano na watu, ma connection ulionayo, unaenda kwa huyu anakukubali, Unaenda kwa huyu anakukubali, unaenda kule wanakusikia. Ni Bwana amekupa hizo connections. Kwa hiyo anapokuambia niletee hiki, oh, ukiwa na moyo wa uhiari hauzungushi, hauzungushi. Ni mara moja tu una salute, unasema ndio Bwana, ninaleta. Hicho ni kiwango cha unyenyekevu. Kwa kila mwenye moyo wa uhiari amepondeka katika kutoa. Moyo wa mwenye hiari ndio moyo Mungu anaouangalia, ndiye moyo Mungu anaothamini, ndio moyo Mungu anaojibu, ndio moyo Mungu anaoheshimu. Huu moyo hauwezi kutoka haujapokea. Hauwezi kutoka haujapokea. Ni moyo ambao ukishafanya hiyo hiari unatoka na matokeo yasiyokadirika, yasiyohesabika. Viwango vyake na saizi zake havipimiki. Unajua, kama hamna uhiari, moyo umefunga. Kama huna uhiari, moyo ni mgumu. Kama hamna uhiari, kuna discussions. Kuna discussions zinaendelea. Kukiwa na uhiari na utayari, kuna neema, kuna neema kubwa, kuna nguvu ya kukamilisha, kuna kibali cha mbingu. Hautazuiliwa. Mungu atakuinulia malaika, atakuinulia wanadamu, atakuinulia mifumo ili kukamilisha ulichopewa. Unapotoa kwa huzuni, huo sio moyo wa kutoa. Unapotoa kwa malalamiko, huo sio moyo wa kutoa. Unapotoa huku moyo wako una uchungu juu ya unachokitoa, huo sio moyo wa kutoa. Tunapotoa mioyo yetu inakuwa imeridhika, ina raha, maana tunampa sehemu ya vile vyote alivyoviachilia kwetu. Kuna baraka ya ajabu katika uhiari. Ukiona hamna uhiari, adui huwa anaiba. Adui anaibaga uhiari. Ukiona kuna ugumu, adui anaibaga ule wepesi wa kutoa. Sisi ni viumbe vya kutoa, tunaishi kutoa. Kwa hiyo uhiari ni platform ambayo kila mmoja lazima aidai. Hicho ndio kitu chako cha thamani kuliko vyote. Adui hatakuibia. Vitu vya kumtolea Mungu vipo, lakini anachoiba ni uhiari. Sio kwamba hamna. Akishaiba uhiari, vitu unavyo lakini huwezi kutoa. Kwa cha thamani na cha kwanza na cha kulindwa ndani yako ni uhiari. Adui vitu vyako vyote viko salama, lakini anacheza na uhiari. Sasa faida ya kwanza ya mtu mwenye moyo wa kutoa kwa uhiari, huyo mtu atakumbukwa na Bwana na wala hakuna chema kitakachomsahau. Namba mbili, atakaa katika hali ya kuheshimika na pembe zake zitatukuka daima. Namba tatu, atadumu katika ujasiri na hofu yoyote ya taarifa mbaya, hofu yoyote ya taarifa mbaya haitayaweza maisha yake. Namba nne, ataishi kuifurahia faida na maongezeko yasiyokoma. Namba tano, Mungu atakuwa adui wa adui za huyu mwenye moyo wa uhiari. Namba sita, mambo mema yatakuja upande wake kama kunyesha kwa mvua. Namba saba, huyu ndugu mwenye moyo wa hiari ataishi maisha ya kuwa na mema zaidi ya utoshelevu. Na ya mwisho ni kwamba Mungu atayahukumu magonjwa na mateso juu ya mwili wake siku zote za kuishi kwake. Nguvu ya Mungu iko hapa. Leo nakutambulisha wewe sio masikini. Alama za umasikini zimefutwa juu yako, zimefutwa juu yako kwa jina la Yesu. Shimo la umasikini lililokumeza leo likutapike, leo likutapike. Walioiba uwezo wako wa uhiari leo na wanyang'anya, na wanyang'anya. Walioiba uwezo wako na wanyang'anya. Hautakuwa mtumwa wa masikini. Natamka hautakuwa mtumwa wa masikini. Na waona mabilionea, na waona mamilionea, na waona matilionea kwa jina la Yesu. Namuona mtu tajiri aliyeinuka kutokea hapa, ameikamata East Africa, ameikamata Africa, amekamata ulimwengu kwa jina la Yesu. Oh Lord, nuru ya Bwana na ing'ae. Nasema nuru ya Bwana ing'ae. Moto wa Bwana uwateketeze maadui wanaoshambulia moyo wako wa uhiari. Roho wa Bwana awaharibu leo, awahukumu maadui wanaokula uhiari wako. Ni majira ya kumtolea Mungu bila hesabu. Majira yamefika. Oh Jehova, ya watu wa Mungu kuanza kuinuka kiuchumi kila mahali. Utafanya kidogo, utapata zaidi. Utafanya kidogo, utapata zaidi. Na popote unapokwenda utaaminiwa, utaaminiwa. Watakupa nafasi, watakupa mahali, watakupa mahali pa juu, watakuamini, watakupa fedha, watakupa siri, watakupa walivyo navyo. Sheta ya basadara ria basakatayaba.